Karibu sana kwenye ETrending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Na leo kwenye E-Trending tuna story ambayo inamhusu Toto Bad Marioo, ambaye yeye ameweza kumjibu shabiki kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya shabiki kumtaka kujiunga na record label ya WCB ili kutoka kwenye kiza cha underground. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao nzuri kabisa ya Camon 15. Bana Marioo bana leo alikuwa na nadi show yake ambayo anatarajia kuifanya siku ya tarehe 5 huko Babati, na aliweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwasihi mashabiki zake ambao wapo Babati pamoja na viunga vyake waweze kujiunga katika siku hiyo ya tarehe 5 ya mwezi wa 9, wataweza kupiga show pale ndani ya The Champion Lounge. Sasa baada ya Marioo kuposti ujumbe huo, kuna shabiki ambaye anatambulika kwa jina la Official Boss Wakati akapita akaacha comment hii hapa: ongeza juhudi uje WCB, la sivyo utabaki kuwa underground. Hiyo ilikuwa ni comment ya shabiki huyu ambaye anafahamika kwa jina la Official Boss Wakati. Na kwa upande wa Marioo, japokuwa ni mara chache sana kuona mastaa wakiwa wanawajibu mashabiki, kwa upande wa Marioo yeye aliamua kumjibu shabiki huyu kwa kumwandikia kwamba wewe kichaa chako sio cha kupona leo wala kesho. Mona akamalizia na emoji ya kucheka. So hiyo ndio comment ya Marioo ambaye alimjibu shabiki huyu ambaye alimwambia kwamba ili aweze kufanikiwa kimuziki basi anapaswa kujiunga na WCB, la sivyo atabaki kuwa underground. Japokuwa Marioo ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Sijui shabiki huyu kusema kwamba Marioo ni underground atabaki kuwa underground alikuwa na maana gani? Tunafahamu kwamba Marioo ni moja kati ya mashabiki wasanii ambao wamefanikiwa kupenya vizuri sana kwenye masikio ya wasikilizaji wa muziki East Africa. Sasa shabiki anavyopita na comment kwamba atabaki kuwa underground, hatufahamu kwamba ana maana gani, japokuwa kwamba iko wazi kwamba WCB ni moja kati ya lebo kubwa sana Afrika Mashariki na Kati, na of course ndio lebo ambayo inafanya vizuri sana kwa Afrika Mashariki na Kati. Tunaona wasanii wake ambao wametoka WCB wamepata matunda makubwa sana. Mtu kama Harmonize ni tunda la WCB, Rayvanny ana tuzo ya BET, Diamond Platnumz mwenyewe ambaye ni CEO wa lebo hiyo, na ukiangalia vizuri hata msanii wa mwisho ambao WCB wamemtambulisha Zuchu ameweza kupata mafanikio ndani ya miezi 4 tu, amepata mafanikio makubwa sana kiasi cha kwamba ni ngumu kuyapata ukiwa nje ya lebo hiyo. Sasa pengine shabiki huyu labda amekuwa na huu mtazamo kutokana na mafanikio ambayo labda wasanii wanayapata ndani ya WCB, pengine labda Marioo yanaweza kumchukua muda mrefu zaidi, hivyo anamwambia kwamba ili aweze kutoka kwenye underground basi anapaswa kujiunga na WCB ili aweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Sijui wewe una mtazamo gani kuhusiana na comment hii ya shabiki huyu, lakini pia kile ambacho amekijibu Marioo. You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania.